Moja kabla ya uchaguzi wa chama cha bandarini kufanyika, utata umeibuka baada ya baadhi ya wagombeaji kuelekea mahakamani kutaka zoezi hilo lisimamishwe. Wagombea hao wanataka bodi ya uchaguzi ifutiliwe mbali kwa madai kwamba liliteuliwa kisiri na baadhi ya wanaogombea, kwa hivyo wanahofia ubaguzi. Aidha, wanadai hakuna kikao kilichoitishwa na bodi hiyo kukutana na wagombeaji wote ili kuzungumzia mikakati na utaratibu uliowekwa kuhakikisha zoezi hilo litakuwa huru. Hata hivyo, baadhi ya wagombea wameitetea bodi hiyo.
It is the only first time that you find candidate appointing an election board which will supervise the election, and that election board is the appointee of the candidates who are going to be the participants in the election. Definitely they will take side with the candidates whom they had appointed.
All of us, we agree on the election board and we sign a memorandum of understanding, all of us. But that one, it has never happened. So according to me, I don't expect any free and fair election if the current election board will conduct this election.
Bodi iliyoko sasa ni tume huru, sio bodi ambayo it is under the influence of anybody in the office. Wala sioni kama kuna influence vile wengine wanapayuka huko, sijui matajiri, sijui nini. Mfanyikazi wa Dock Workers Union, mwanachama wetu, ni mtu ambaye ni mtu timamu, ana akili timamu na atachagua kulingana na mapenzi yake.